Kwanza tuwashukuru sana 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 kwa uitikio wenu mkubwa, na siku zote mmekuwa mkituunga mkono, mkitusapoti kwa nguvu kubwa sana, na kila mara tunapokuwa tuko na press mnakuja kwa wingi, na tunalithamini sana na tunawashukuru sana. Kubwa japo wengine pia wataelezea tofauti tofauti, lakini kulielezea kwa mkusanyiko au kwa kulijumuisha kwa pamoja, kubwa zaidi ambalo limetuleta leo hapa ni kutangaza rasmi, kuanza rasmi na kutoa taarifa rasmi juu ya siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 pale MlimaniCity katika shughuli rasmi ya shukrani kutoka kwa Bi Zuchu kwa mapokezi makubwa ambayo watu wamewapa. Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kutangaza muziki. Muziki hauwezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuwika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum utakuwa MlimaniCity pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti wenye vipaji, wenye uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani ni jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinazidi kwenda, kadri tunavyozidi kutambulisha, na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana. Kwanza mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa. Lakini sio baraka ya kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kwa sababu mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu umenisupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo mmenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo media ya Wasafi Media. Wakati tunaanza Wasafi Media kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonyesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza.
Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukafuata riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu aweze kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo kina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Mwalimu Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Watu kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Hello, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndio mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yule anaandika storybook. Ana vitu mwanzo tulikuwa. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane. Lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya team, lakini anatakiwa na manager yake yeye mwenye personal ambaye yuko naye mpaka sasa. Tunamtaka huyo mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uongozi mkuu wa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza akawa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengeneza ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana, kabla hata kufika katika hiyo siku yenyewe, nawashukuru sana kwa sababu kiukweli.